Nam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache tukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tafiti zinaonyesha kuwa kila baada ya dakika 10 mtu mmoja duniani hupoteza maisha kwa ugonjwa wa kisukari, na pia katika sekunde 10 watu wawili wanaopata ugonjwa wa kisukari na kusababisha ugonjwa wa kisukari kuwa miongoni mwa magonjwa manne yanayoongoza kwa kuua watu duniani. Kufuatia ukubwa wa tatizo la ugonjwa wa kisukari, hii leo tarehe 14 Novemba ya mwaka huu na kila mwaka nchi mbalimbali duniani huadhimisha siku ya kisukari. Kurasa leo ilitaka kubaini uelewa wa vijana kuhusu ufahamu walionao juu ya ugonjwa wa kisukari, ambapo walionyesha kuwa na uelewa duni juu ya ugonjwa huo, huku wakieleza kuwa elimu iliyotolewa na taasisi mbalimbali juu ya ugonjwa huo bado haitoshi.
Ugonjwa wa kisukari, naweza nikaambia wananchi au Watanzania wenzangu kwamba ugonjwa wa kisukari, cha kwanza mimi kama mimi sijui kwanza unasababishwa na nini. Sijui sababu zake zile za kwamba labda ukila hiki ndo unapata ugonjwa wa sukari au ukifanya hivi unapata ugonjwa wa sukari. Alafu kuna watu wengine wanasema kwamba ugonjwa wa kisukari unaweza ukawa unakula sukari sana.
Jinsi nilivyosikia ugonjwa kwamba nasikia ni kwa sababu sijawahi kuumwa hata siku moja, kwamba unatokana kwamba hauna labda hauna vitamini mwilini, la kwanza. Alafu la pili kwamba ugonjwa huu kwamba wengine wanavyosema kwamba ukila sukari nyingi, sijui ukitumia sukari nyingi sana katika chai au katika ulambaji wa sukari, kwamba unapata matatizo, unaathirika katika kutumia ugonjwa huu wa kisukari.
Una elimu yoyote kuhusiana na kisukari?
Hapana, sina elimu yoyote kuhusu
Unafikiri kwa nini hauna elimu yoyote?
Kutokana na Watanzania bado tuko nyuma sana kielimu.
Ukisikia ugonjwa wa kisukari, wewe unafikiria ni ugonjwa wa watu wa namna gani?
Yaani nauona tu ugonjwa kama ni wa kawaida tu.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa eneo la Ubungo Maziwa jijini Dar es Salaam wako katika hali tete ya kiafya kufuatia kutiririka na kutuama kwa maji ya chooni katika makazi yao baada ya mabomba ya kusafirisha maji hayo kupasuka katika eneo hilo. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wameomba msaada wa haraka kutoka katika mamlaka zinazohusika na matatizo kama hayo ili kunusuru maisha yao ya kiafya.
Kwa hiyo tunaomba watu wa hostel ili bomba lao walihamishe, walipeleke baharini, lisikae kwenye eneo la makazi ya watu, kwa sababu liko kwenye maeneo ya makazi ya watu. Yaani watu wote eneo hili hapa tunaathirika.
Ona vyakula vile kama mboga za majani, zote hizo sisi tunapata maeneo haya. Hebu fikiria, hebu ona mpaka saizi ni saa 5 mboga zimejaa, nani anaenda kununua tena? Hakuna. Ndo athari zetu kubwa tunazozipata. Sisi tunachoomba zaidi watufunikie irudi katika hali ya zamani.
Nimeathirika kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba nikikaa ndani kule ofisini kwangu napata shida. Hata wateja wakija, yani hawakai muda mrefu zaidi, wanakaa kidogo tu wanaondoka kulingana na harufu mbaya ambayo inayojitokeza.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kufuatia ukarabati wa barabara ya kuelekea katika hospitali ya Mwananyamala Kinondoni jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara wa soko la vyakula la Mwananyamala wamemwomba mkandarasi kuharakisha ukarabati wa barabara hiyo ili kunusuru biashara zao. Wafanyabiashara hao kupitia kwa mwenyekiti wao Bwana Hamis Marande wamesema kuwa moja ya athari ni ile ya magari ya wateja wao kukosa pa kuegeshwa na hivyo kulikimbia soko hilo kutokana na vumbi na msongamano unaosababishwa na magari yanayopita katikati ya soko hilo kama barabara mbadala kwa sasa.
Mimi ningeshauri wakandarasi wanaojenga hiyo barabara waende haraka sana ili watuondolee hizo kero za vumbi, magari mengi ambayo parking zinakuwa hazipo za magari mengine kuja kununua vifaa hapa. Kwa hiyo tunaathirika na hilo kwamba gari hazipaki, haziji wanunuzi kuja kununua kupaki gari zao, kwa sababu wanaogopa zitakuanguliwa kwa sababu barabara ni ndogo.
Hizi kama biashara sasa hivi kwa kweli zimejengwa na vumbi kibao, kama mchele watu hauzi kwa la bajaji wanapaki hapa kwa kutafuta maisha yao, pamoja kwa viongozi kwa ruhusu wakae hapa. Lakini nao pia wanapata malalamiko kwamba sisi hapa tunalipia ushuru, lakini bado daladala zinatupa yani kama mkwamo fulani hivi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.